Karibu tena mpenzi mtazamaji, mapumziko mafupi sasa tumerejea tena, tunaenda kujibu ama kuzungumzia simu ambazo zimepigwa, lakini baada hapo utarudia tena hata nafasi nyingine ya kupokea simu kutoka kwenu. Kumbuka kipindi cha kwako na cha kwetu si hapa pia unatakiwa kuwa sema kipindi hiki kadiri unavyoweza. Kakangu Tambwe, umesikia haya ambayo yamezungumzwa hapa. Kuna ambao wamekupongeza, kuna ambao wamekupongeza kile wamekuuliza maswali, lakini hali kadhalika kuna ambao wameendelea kutoa maoni yao kama walivyotoa, kwa sababu ni maoni yao tunapokea, tunaheshimu. Karibu.
Kwanza tu niseme nimefurahi kunapokuwa na mawazo tofauti,
Ndio.
ndio watu wanapopata njia ya kupata mawazo tofauti, na ili nchi iweze kusonga mbele inahitaji watu watofautiane mawazo. Lakini wakati mwingine kabla hujaanza kuzungumzia mwenzio kahama tu ukafanya ndio kosa kubwa, na wewe umeshiriki kwenye siasa ukafanya mambo ya aibu kabisa, halafu unamwambia mwenzako hana moral authority kwa sababu tu amehama. Kwa mfano kama huyu Manara, huyu alikuwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam wa CCM, kaondoka kwa aibu kubwa, kazoazoa hela za watu, ana makesi chungu mzima hayajaisha. Ananiambia mimi sina moral authority kwa kuhama tu, sijamuibia mtu, sijafanya jambo lolote baya kwa mtu. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimesikitika. Yaani kwanza niliposikia tu kapiga yeye simu nimeshangaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi sio rafiki yake, anasema mimi rafiki yake. Mimi baba yake. Kwa sababu mimi rafiki yangu baba yake. Yeye namjua tangu wakati mama yake anasoma shule, namuona mpaka anakuja kuzaliwa yeye namuona. Kwa hiyo hawezi kuniambia mimi rafiki yake.
Na twende kwenye mada.
Alitaka kunikashifu mimi badala ya kuzungumza hoja zenyewe. Na mimi nimeamua kidogo nimuonjeshe. Kwa sababu tunapozungumza hoja tusizungumze watu, tuzungumze hoja. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kwanza, akizungumzia ideology watu watacheka wanaojua maana ya mambo haya. Hivi CCM ideology yake ni ipi sasa hivi? CCM kilikuwa ni chama kinachosimamia siasa za ujamaa na kujitegemea, na kilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Leo ideology ya CCM sijui kama unaijua, mimi sijui.
Hapana, nataka kama nikiwa naijua nakuwa sio msemaji mzuri sana wa kuizungumzia.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba chama hiki ni cha kijamaa, sio cha kibepari. Mnagawana nyumba za Oysterbay, alafu zile nyumba za Oysterbay ambazo ziko katika prime area mnaingia tena ubia na Wachina, mnajenga nyumba labda ya ghorofa 20. Sasa kuna ujamaa hapo au unasimamia katika ubepari? Sasa ninachotaka kusema ni kwamba vyama vyote vinaweza kuwa na matatizo hapa na pale na pale. Sasa mtu akitaka kufikiri tu kwamba CCM ndio itakayokuwa safi, au hata wakati najiunga na Chama cha Mapinduzi sikujua kwamba kina matatizo mengine. Yapo, kuna mambo sikubaliana nayo. Lakini unakwenda sehemu ukifikiri unaweza ukawa na mchango wowote unaweza kuutoa. Sasa huna nafasi ya kutoa mchango wowote. Manake umemsikia amekuja na neno kubwa hapo, anasema kwamba hata ile shughuli niliyokuwa nikiifanya kwenye chama nimeipata kwa ajili ya ukabila. Sasa katika mambo ambayo yalikuwa yananiudhi sana ni pamoja na hilo. Kwa sababu mimi katika vyama vyote nilivyowahi kwenda nimefanya siasa, nimekuwa na nafasi za kisiasa, lakini sikuwakuta watu wa kabila yangu huko. Kwa hiyo nimekuja na sisi, nilipoingia CCM, niliingia CCM kama mwanasiasa wa kawaida ambaye naona na uwezo fulani, naweza nikawa na mchango fulani. Labda ningekuwa mjumbe wa NEC ndio angenifurahia zaidi. Manake ningepinga yale ambayo nilikuwa nataka kuyapinga, lakini siwezi kuyapinga kwa sababu niko nje. Sasa mzee Kingunge kwa mfano sio mjumbe wa NEC sasa hivi, sio mjumbe wa kamati kuu, kazungumza nje akasema jamani, kanuni yetu tofauti, kavuliwa wenyekiti nene ni ukamanda wa umoja wa vijana. Sasa hii kujaribu kutetea chama na nini, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia CCM kuisema au vipi, lakini nimezungumza mimi kwa nini nimetoka CCM.
Sasa kama nazungumza yale yaliyonitoa na nikayagusa baada ya kupata swali hili la kuhamahama, sikuwa na nia kwamba nataka kuizungumza CCM. CCM watu wamekwisha kuwa wameichoka, hawaitaki hata kabla mimi sijatoka. Kwa sababu mimi nimetoka juzi tu hapa. Lakini tayari ulikwishaona misururu ya watu Mbeya, Mwanza, wapi wanavyompokea kwa nguvu kabisa Mheshimiwa Lowassa. Mimi nilikuwepo. Bado niko CCM. Kwa hiyo watu wameanza kuikataa CCM hata kabla yangu. Mimi nimeona dhamira yangu inanisuta. Sina uwezo, ndio maana nikadhani. Kwa hiyo nitaka kusema hilo. Lakini nimesikitika kuna mtu mwingine amesema pesa za mbunge zile sio zote zinakuwa zake. Anaenda kufanyia maendeleo kwenye jimbo lake. Hii tena jambo la ajabu kweli kweli. Ikifika, ikiwa utaratibu ndio huo, mawazo ya namna hii, itafika wakati na mkurugenzi wa halmashauri atachukua hela aweke mfukoni kwake, afu ataenda kufanyia maendeleo kwenye eneo lake. Hakuna kitu kama hicho. Kama kunatakiwa hela ziende kwa maendeleo katika halmashauri au katika wilaya, ni lazima zipelekwe katika wilaya husika. Na ndio maana kuna ule mfuko wanaosema wa maendeleo ya jimbo. Hela zinazowekwa kwenye mfuko ule zinaenda moja kwa moja kwa ajili ya shughuli za pale. Sasa huwezi kusema unamlipa mtu milioni 250 afu useme za maendeleo ya jimbo, wakati unaona kabisa akija ananunua viongozi wote wa chama, yani mpaka unashangaa. Sasa huku huwezi kusema kwamba ni sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri tuwe tunatofautiana, lakini lazima tukubaliane. Lakini kuna hoja ya kusema CCM haijawahi kufanya kitu. Mimi sikubaliani nayo vile vile. Na mimi sikusema CCM haijawahi kufanya kitu. Mimi ninachosema jambo lile lile ambalo ulisema miaka 54 iliyopita kwamba utashughulika nalo. Umeshughulika nalo ikapita miaka 24 hukuweza. Amekuja mwingine na mwingine na mwingine. Leo mpaka tumefika miaka 54 unakuja kunasimama tena sasa nitakushughulikia. Nipeni sasa nishughulikie. Mimi ndo ninasema hii sio sawa sawa. Na hakuna duniani serikali ambayo haijawahi kuwa imefanya jambo. Kuna watu, mimi zamani niliwahi kusoma kitabu kimoja aliandika yule nani, Walter Rodney, How Europe Undeveloped Africa. Niliwahi kusoma kitabu hicho. Lakini nilikuwa nikisoma baadaye na mimi nikawa napata mawazo yangu. Hivi wakoloni hawa wasingekuja huku, hata haya maendeleo haya mimi naamini tusingekuwa tumefikia. Kwa sababu hata shule kwa mfano, sisi hapa tunaita shule kwa sababu tulitawaliwa na Wajerumani, ndio walioanzisha shule hapa. Kabla ya Wajerumani kuja kulikuwa hakuna shule. Wajerumani wamekuja ndio waliokuja wakaja wakajenga na reli ya kati. Sisi wenyewe hatujafanikiwa kujenga reli yetu. Sasa utasema Wajerumani hawakufanya? Waingereza wakaja wakanunua nani meli kwa mfano ile ya Princess Margaret ambayo nadhani ndio hiyo walikuja baadaye wakajiita sijui MV Bukoba sijui. Wakaweka kule meli za kufanya kazi, wakaanzisha ikulu yenyewe wamejenga Wajerumani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna serikali inaweza ikakaa madarakani isifanye jambo. Kwa hiyo hata serikali hii ya sasa kuna mambo imefanya, lakini wananchi wanaangalia mapungufu. Sio wajibu wa mwananchi wa kawaida kuzungumzia yale yaliyofanyika mazuri au yaliyofanywa. Mwananchi anaangalia mapungufu. Sasa wewe umenunulia tu nguo ya ndani, suruali ukununulia, mimi unafikiri nitanyamaza? Nitakwambia bwana wewe, mimi sitoki nje. Maana yake nikitoka nje nitachekwa, nitaonekana niko wazi. Sasa unasema huyu hana shukrani.
Kama unakiri kwamba serikali iliyopo imefanya jambo, kwani isiendelee kupewa ridhaa zaidi kuendelea kuwepo hapo, ikaendelea kufanya zaidi? Kwa sababu maendeleo ni mchakato, ni mchakato kwamba inafanya kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili, itakwenda namna hiyo. Kwa nini isiendelee kubaki pale?
Sasa tatizo lililopo na ambalo ni kubwa na ndio ambalo linawafanya wananchi wengi wanahitaji mabadiliko sasa ni kwamba wewe usiseme tu umenifanyia, lakini jambo lilotakiwa ufanye liishe mwaka 68 Unamalizia 2015 unasema umefanya. Nikiendelea kukupa wewe nitaendelea kuchelewa. Kwa mfano mimi nitakupa mfano mmoja. Mama yangu mimi amekufa mwaka 2004. Hakuwahi kutoka Masasi kuja Dar es Salaam kwa barabara ya maana. Hakuwahi. Na tumepata uhuru mwaka 61. Serikali ikaanza kazi mpaka mama yangu anakufa mwaka 2004 hakuwahi kuona barabara nzuri. Umwache baba yangu aliyokufa mwaka 89. Kwa hiyo watu sasa wanataka maendeleo ya mchaka mchaka, maendeleo ya haraka, wakiamini kwamba waliokabidhiwa hiyo shughuli hawajaifanya vizuri inavyopaswa. Sasa tatizo tulilonalo sisi wa Afrika, nifikiri, nidhani sisi tushaingia ushabiki kwamba mimi na chama changu, wale wana chama chao, si hatukubali, tunataka sisi tu. Kupima kwamba je, wamefanya, wameweza. Ukienda kijijini unakuta watu wanakata kabisa tamaa ya maisha. Hivi je, wale wa kule kijijini wale ambao wengi mpaka leo hata viatu hawajaanza kutumia, waendelee kuwa na matumaini, waongeze miaka mingine 50 ya kuambiwa kwamba tutafanya? Sasa hii ni mijadala, mwisho wake wananchi watafanya nini? Wataamua tu, watachagua chama chochote. Lakini lazima tuambiane ukweli. Kama reli Mjerumani alitengeza ikaisha 1915, amejenga reli pale. Leo baada ya zaidi ya miaka 100 reli yenyewe imeshakuwa ya hovyo hovyo, na siku nyingine mnapita kwenye daraja mnakuta hakuna kitu, watu chungu mzima wanakufa. Meli zile zile alizoacha mkoloni kwenye ziwa Victoria ndio zile zile mpaka leo, na nyingine imekwisha potea. Ukienda kule ziwa Tanganyika kuna MV Liemba tangu ukoloni, hakuna meli nyingine iliyoletwa ambayo inaendana na hali ya kisasa. Sasa katika mazingira haya kuna watu wanataka, kwa mfano yuko chama tawala anataka kusikia tu mazuri, hataki kusikia yale ambayo yanakosoa. Mimi nasema hii sio sawa sawa. Mimi ningekuwa nimekuja hapa kama mwana CCM, ningezungumzia mambo sisi tumefanya hili, tumefanya hili, tumefanya hili. Anapokuja mtu ambaye yuko katikati, mtu huru, atasema, atatoa maoni yake sawa sawa. Mimi ningefurahi sana walipopiga simu wale wengine wangesema CCM hakuna rushwa kabisa. Mtu akitaka kugombania udiwani anatakiwa tu awe na upeo, anafahamu anachotaka kufanya, atachaguliwa. Lakini anionyeshe mimi mtu, mimi mwenyewe nimekaa CCM miaka 9, nani anaweza akapata udiwani kama hana hata milioni 30 40 hapa Dar es Salaam?
Kwani kwenye vyama vingine wanafanya nini?
Mimi nimegombea kwenye vyama vya upinzani, sijawahi kuombwa shilingi 100 na sijawahi kumpa mtu shilingi 100. Na mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi, ukiachilia mbali nilikuwa mkurugenzi wa kitaifa wa chama cha CUF, lakini nilikuwa mwenyekiti wa wilaya. Frank Magoba alikuwa mbunge pale, tulipata akawa mbunge. Tulikuwa na madiwani watano, lakini madiwani wote nasema hapa na Mwenyezi Mungu anasikia, na huyo mbunge hakuna ambaye aliwahi hata siku moja mimi nimwambie tena shida ya shilingi 500 au 1000. Kwa nini? Chama kina malengo, kuna mambo mnayasimamia, mnatafuta watu watakao kwenda kuyasimamia. Sasa hivi mnapoacha inakuwa mambo holela, inakuwa sasa wengine wanasema Wahindi, wengine wanasema Waarabu. Mimi sisemi Wahindi wala sisemi Waarabu, nasema wafanyabiashara, kwa sababu hata hao wafanyabiashara weusi, maana sisi wote wa Tanzania hatuwezi kubaguana kusema huyu Muhindi yule Mwarabu, huko ni ubaguzi.
Ndio. Haya,
Lakini wafanyabiashara ni pesa tu, pesa tu.
tuwape nafasi tena watazamaji wetu wawe kwenye kipindi. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Hello.
Karibu, habari yako?
Salama salama, habari ya Channel 10 bwana Albert.
Hapa kwema kabisa uchumi, karibu kwenye mada.
Asante sana. Hii ni Sauti ya Uchumi Filibert.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maswali kidogo tafadhali nimuulize Bwana Richard hapo.
Ndio.
Kwanza nataka nimuulize swali la kwanza ni kwamba wakati anahama kutoka